Nimeshangaa kweli kwamba wilaya hii ya Kahama ina mipango mikubwa ninayoipenda. Na mimi nasema kwa sababu mmenipa kura, halafu ndio rais, na kazi ya kupandisha mimi mmenipa, ninaipandisha iwe manispaa. Kahama oye! Kahama oye! Nina sababu za msingi za kupandisha. Kwanza, mapato contribution ya wilaya ya Kahama katika mkoa mzima wa Shinyanga wanachangia 50%. Lakini Mheshimiwa Waziri amezungumza hapa, hata makusanyo ya mapato ni miongoni mwa halmashauri chache katika nchi hii zinazoongoza katika makusanyo. Lakini hata kura mlinipa nyingi ndugu zangu. Lakini hata katika miradi ya kujitegemea ninyi mnajitegemea. Na mmeeleza sababu kubwa, mungependa barabara zenu ziwe nzuri. Ukishakuwa na manispaa, maana yake bajeti ya taifa inakuwa ya juu. Maana yake barabara zitatengenezwa kwa kiwango cha lami, msiwe na wasiwasi. Kahama oye! Ninajua kule Shinyanga hawana raha, lakini kikubwa mimi ninataka maendeleo, na watu wanaoamua kutengeneza maendeleo yao mimi lazima niwasapoti katika kipindi changu. Kwa hiyo Kahama mmenigusa ndugu zangu, mmenigusa sana katika miradi hii ya kujitegemea. Nilipokuwa kwenye hospitali.
Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita. Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.